Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndugu msikilizaji, tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, na kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake tukufu, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, Mwenyezi Mungu anapomtakia mja wake kheri humfahamisha katika dini. Na kikao hichi ni katika hali ya kuifahamu dini yetu ya Kiislamu. Last week tulizungumza kuhusu HUKMU YA KUCHORA TATOO, na tukaona ikhtilafu za wanavyoni namna walivyoikhtalifiana, tukakuta kwamba kuna rai nne, sio rai moja ambayo ilienea kila mahali inayosikiwa kwamba kuchora tatoo ni haramu. Tumekuja kukuta kwamba kuna rai nne za wanavyoni waliotofautiana. Jamhurul fuqaha wasema ni haramu, Imamu Adawi na Nana Aisha na baadhi ya Malikia wasema kwamba ni halali, wengine wasema kwamba ni makruh, na wengine wasema kwamba ni halali kwa mwanamume, kwa mwanamke ndiyo imeharamishwa. Zote hizo ni ara alfiqhia, rai za wanavyoni, ufahamu wa wanavyoni, sio dini. Shekhe yoyote anaposema kwamba dini imesema hivi, amesema makosa. Ni aseme kwamba rai ya fiqhi ndio imesema hivyo, na amnasibishe yule mtu alosema. Ikiwa ni jamhurul fuqaha, aseme kwamba jamhurul fuqaha ndo amesema ni haramu. Ikiwa ni halali, aseme Nana Aisha amesema kwamba ni halali, lakini asinasibishe dini wala asiunasibishe Uislamu, aseme kwamba Uislamu ndio umesema hivyo. La, ni aseme wanavyuoni wa Kiislamu ndio wamesema hivyo. Hilo ndugu Muislamu, nataka ulifahamu vizuri. Tuko hapa katika kuifahamu dini yako. Kuna tofauti ya kusema kwamba dini imesema hivi na kuna tofauti kusema wanavyuoni wa Kiislamu, dini ya Kiislamu wamesema kitu fulani. Hilo ni jambo la kwanza. Katika masala tulizungumzia hukumu ya kuchora tatoo, tukaeleza, na leo tukasema tutaeleza namna ya wanavyuoni wanavyotuambia kuhusu ikhtilafu yao kuhusu swala ya yule mwenye kuchora tatoo. Umechora tatoo uko nayo mwilini, wataka kuswali, lakini hini ni kwa yule ambaye kwamba yuwafuata jamhurul fuqaha. Jamhurul fuqaha ndo walosema kwamba ni haramu kuchora tatoo. Sasa wewe umefuata rai ya jamhurul fuqaha na ikawa umechora tatoo, na jamhurul fuqaha wao wasema ni haramu kuchora tatoo. Sasa wewe umefuata rai, mfano umefuata rai ya jamhurul fuqaha kwamba umechora tatoo, na umefuata jamhurul fuqaha wanasema kwamba kuchora tatoo ni haramu. Sasa wataka kuswali, utafanya vipi? Je, utaiondoa ile tatoo ndio upate kuswali, ama utaswali na ile tatoo yako? Haya ndo masala ya leo tunataka kuyazungumzia ndugu Waislam, na tuangalie nao ikhtilafu alfuqaha. Na hizi ni rai za wanavyuoni, sio dini. Hizi ni rai za wanavyuoni kulingana na ufahamu wao, kulingana na akili yao. Kwa hivyo hii ni akili, haya maneno tunayozungumza ni akili ya mwanadamu, ufahamu wa mwanadamu, sio kwamba wameteremkiwa na Jibrili wakaambiwa semeni hivi, semeni hivi, semeni hivi. La, ni ufahamu wao wanavyuoni katika hii ikhtilafu ya masala haya leo tutakayozungumzia. Tukiangalia masala ya kwanza, umechora tatoo, sasa wataka kuiondoa. Wewe umefuata jamhurul fuqaha wanaosema ni haramu, wataka kuiondoa hiyo tatoo. Je, utaiondoa ama utaswali na ile tatoo yako?
Wanavyuoni wa kutoka katika chuo cha Imamu Abi Hanifa na wanavyuoni wa kutoka katika chuo cha Imam Malik wasema la, maadamu kuweka ile tatoo huwa ni uchungu, wasikia uchungu, kwa hivyo kuitoa ile tatoo ni uchungu zaidi kuliko kuweka ile tatoo. Kwa hivyo wasemaje? Wao wasema kwamba swala yako utakapokuwa unaswali na tatoo, swala yako ni sahihi. Ile ya tatoo ya kuweka tatoo umeifanya ni haramu ile, kwa hivyo haramu imepita ya kuchora ile tatoo, lakini swala utakapokuwa waswali, swala yako ni sahihi, swala yako iko sawa. Anayesema hivyo nani? Sio mimi. Wanavyosema hivyo kina nani? Ni wanavyuoni wa imamu katika chuo cha Imamu Abi Hanifa na wanavyuoni walotoka katika chuo cha Imamu Malik. Wasema swala ya mwenye kuchora tatoo ni swala sahihi, anaposwali swala yake imeswihi. Imam Shafi naye na wanavyuoni waliotoka katika chuo chake, nao Imam Shafi naye asema pamoja na wanavyuoni kutoka katika chuo chake wasema kwamba wafaa kuswali na tatoo. Asemaje? Imam Shafi asema pamoja na wanavyuoni waliotoka katika chuo chake wanasema kwamba wafaa kuswali na tatoo kama kawaida, lakini lazima uitoe. Yani swala uswali kama kawaida, lakini lazima uitoe ile tatoo, ila itakapokuwa kwamba itakuwa yamletea madhara, yani kutoa ni madhara, kuitoa ile tatoo ni madhara, basi utaiwacha usiitoe. Imam Shafi akwambia lau itakuwa ni madhara kutoa ile tatoo, basi utaiwacha usiitoe tatoo kama ile, na kama hudhuriki kuitoa lazima uitoe, na lau hutoitoa na ukawa swali, swala yako iko sawa. Anayesema hivyo ni Imamu Shafii pamoja na wanavyuoni walotoka katika chuo chake. Naye wanavyuoni walotoka katika chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal wao wamekazia kidogo katika masala haya. Wao wasema kwamba lazima uitoe. Kama umechora tatoo kwenye mwili wako ni lazima uitoe, na lau utaswali swala yako haiko swaha, swala yako haikuswihi, yani haiko sawa swala yako. Anayesema hivyo ni wanavyuoni wa kutoka katika chuo cha Imamu Ahmad bin Hanbal. Wao wasema ni lazima uitoe tatoo, na kama huitoi ukawa utaswali, basi swala yako haiko sawa. Kwa nini? Sababu yao wasema kwamba kuna damu ambayo kwamba pale wakati unapotengenezwa, unapochorwa ile tatoo, kuna damu hubaki baina ya ngozi na baina ya nyama, na damu ni najisi. Kwa hivyo utaswali vipi na wewe hali ya kuona najisi? Hii ni rai ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo tumekuta vyuo vitatu, chuo cha Hanafi na chuo cha Maliki na chuo cha Imamu Shafi, wao wasema swala ya mwenye kuchora tatoo ni swala sahihi kama swala ya wengine ambao kwamba hawakuchora. Imamu Ahmad bin Hanbal yeye katika chuo chake na wanavyuoni waliotoka katika chuo chake, wao wanasema kwamba ni lazima uitoe, na usipoitoa ukawa utaswali na tatoo yako, swala yako haikuswihi. Ndugu Waislamu, hizi ni rai za wanavyuoni wetu wa Kiislamu, sio rai za dini, sio Mwenyezi Mungu kwamba ndo amesema amewateremshia malaika kwamba waseme haya hizi rai. La, hizi ni rai zao kulingana na ufahamu wa wanavyuoni. Ndugu Waislamu, kila Muislamu ana haki ya kutegua ile rai Ambao kwamba moyo wake umekinai, bila ya kumfuata shekhe yoyote, bila ya kufuata neno la shekhe. Ni wewe moyo wako uo umekinai na ile rai unaoitaka wewe kunasibiana ama kulingamana na environment yako na kulingamana na hali yako, ufuate ile rai unaoitaka wewe, kama ulivyoingia katika dini ya Kiislamu bila ya kulazimishwa. Hakuna lokulazimisha kuingia katika dini ya Kiislamu, ni wewe umeingia kwa khiari yako, na hizi rai ni khiari yako wewe mwanaadam, ni khiari yako wewe Muislamu, uangalie ile rai ambayo kwamba imekunasibu wewe na ufuate rai kama hiyo bila ya lolote. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuongoza kila mwanadamu. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'ihu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.